Na kijana nyuma ya nyumba yako naona kaburi, na Mungu ananiambia ni kijana ambaye bado umri wako ulitakiwa usafai, na amekatiziwa maisha. Na alipokatiziwa maisha, ninaona kijana huyu alipokufa, tangu amekufa, ardhi ya kwako inajaa roho ya mauti, na mauti hii inadai sasa hivi wewe uondoke au mwingine aondoke, maana naona damu mbichi, na kijana huyu amekufa, lakini damu yake inalia kumlipiza aliyemuua, na aliyemuua anasema sifi, anamuua mtu wa familia hiyo ili afungie hiyo laana, ambaye ni wewe au mwingine ndugu yake. Na tangu kidogo mtoto wake amekufa, ninaonyeshwa kutoka kwenye miguu kwenda kwenye kichwa ni matatizo nayo. Haulali, hauna raha, hauna amani. Hata kuna saa unakula chakula, ile chakula inageuka inakuwa maji kwenye mwili wako. Niambie ukweli.
Kweli.
Niambie ukweli basi, maana sasa hapa. Niambie ukweli.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa ninachozungumza.
Ndio.
Hatujawahi kukaa na wewe tukazungumza.
Hapana.
Wala hatujawahi kukutana mahali ukanifahamu.
Hapana.
Ni mara yako ya ngapi kuja hapa?
Ya pili leo.
Ya pili leo.
Ndio.
Kwa hiyo unifahamu kabisa mamangu.
Hapana.
Wala hatujakutana ofisini ukaniambia kijana wako amekufa.
Hapana.
Hakuna kabisa. Ndio unaanza kuniona hapa madhabahuni.
Ndio.
Sogea hapo. Sogea hapo. Na tangu juzi nimekupa unabii pale nikaanza kusema kuanzia leo ukombozi wako unaanza. Unaendeleaje sasa hivi?
Naendelea vizuri.
Hali ya mwili wako vipi?
Sio mbaya.
Ile hofu iko wapi?
Imepungua.
Imepungua, sio kama juzi.
Hapana.
Na miguu juzi nakumbuka ulisimama huwezi kusimama. Sasa hivi unaweza kusimama?
Ndio.
Unaweza kusimama kabisa?
Ndio.
Wangapi wanaamini leo nguvu za Mungu zitafanya kazi? Na wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Fanya mikono hivi. Ninaona katika hii mikono wewe ni mfanyabiashara.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Lakini katika hii mikono sioni fedha vikisimama na kuonekana.
Kweli.
Japo naona unachapa kazi, lakini sioni fedha vikisimama na kufanya kazi.
Ni kweli kabisa.
Ninaenda nyumbani kwako namuona binti aliyekuwa nyumbani kwako. Ubinti alikuwa ni agent wa kuzimu. Ubinti alinena mambo mengi ya kuharibu uchumi. Alichukua na fedha zako.
Kweli kabisa.
Eh? Eh?
Ni kweli kabisa, tena alinipeleka kwa mkuu wa wilaya.
Alikupeleka kwa mkuu wa wilaya.
Kwa mkuu wa wilaya. Ndio.
Ninamwona yuko kwa mganga na ametumia pesa ambazo umempa. Akaanza kushughulikia uchumi wako na alishughulikia mpaka na uzao wako, na ndio roho ya mauti ilikuja kumuua kijana wako. Na anaapa sasa hivi atakumaliza pia na wewe. Maana hajaondoka kwako kwa neema, hajaondoka kwa mema, aliondoka kwa vita.
Kweli.
Nieleze ukweli.
Ni kweli.
Kama ni uongo niambie ni uongo, wala sijawahi kuwa na mtu, maana naenda nyumbani kwako nakuta mtu ambaye ni mfanyakazi ndiye anayekumaliza. Na hivi sasa hivi namuona yuko anga ya juu. Namuuliza Mungu anga ya juu, ananiambia yuko puani. Na hapa alipo kuna pesa amepata. Na anatumia hizo pesa kuwashughulikia, na anaenda kwa waganga hujawahi kuona. Na anakutafuna. Na sasa hivi unafanya kazi, hamuoni faida hizo kazi.
Ni kweli.
Eh?
Kweli kabisa.
Kwani niko na wewe?
Hapana.
Najua unafanya biashara.
Hujui.
Wapigwe wasipigwe? Pigwe. Nimsambaratishe wabili nisimsambaratishe? Mama, uliwahi kwenda popote ukaambiwa hivi?
Hapana.
Eh?
Sijawahi.
Uliwahi kwenda kwenye maombi yote?
Niliwahi sana wakati wa hayo matatizo, kwa sababu nilikuja kupata matatizo mengine makubwa mwaka 2020, nikatumiwa kitu ambacho kiliniharibu tumbo kuanzia utumbo mahali.
Sasa sikiliza, adui aliyekumaliza ni mtu ambaye alikuwa kwenye nyumba yako. Wangapi wanamkumbuka Samueli afande wa Ngaramtoni? Huyo askari wa Ngaramtoni alikuwa mkuu wa kituo. Mnakumbuka? Mnakumbuka alifika mahali mke wake alikufa kwanza. Mke wake alikufa akiwa na mzazi wa miezi 3. Akaacha mtoto mdogo. Alipokufa wakafikiri kilichomuua mke wake ni matatizo tu ya kawaida. Haikumaliza mwaka, baada ya miezi 3 mingine binti yake na vijana wake wakaanza kuchanganyikiwa kwenye nyumba.
Nyumba yake ilikuwa hapa Ngaramtoni, wakao hawalali, wanasikia vitu nasema hu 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 hu. Mzee anakimbia. Mnakumbuka Samueli alipokuja hapa? Wangapi walimkumbuka siku hiyo Samueli afande wa Ngaramtoni alipokuja hapa? Mnakumbuka alipoleta watoto wake?
Ndio.
Nakumbuka siku amekuja yule afande akaniambia, baba, nyumbani kwa aliyemuelekeza ni kijana wangu Manu, kijana wa baba Manu pale. Alipokuwa anafanya kazi akamwambia baba, alienda sijui kwa nani, sijui nabii namba 7, sijui nabii namba 6, nabii namba 7, sijui Safina, sijui. Akaniambia wale ni marafiki zangu wanakuja kwangu wanaomba, lakini wakiondoka nyumba fu, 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 fu. Lakini aliyekuwa anamloga ni mfanyakazi. Wote mliona siku alipokuja hapa. Alafu alimuua mke wake. Ikafika sehemu ile binti alikuwa ni mkubwa. Mnakumbuka siku anasoma pale Mwande sekondari. Yule baba alinipigia simu. Akaniambia mimi ni mkuu wa kituo, mimi naitwa Afande Samuel, kwa anajua hata Samueli ni nani. Nakwambia wewe bana njoo kanisani, mimi sikujui. Nilikuwa naomba bana, nikamwambia siji nyumbani kwako. Njoo. Mafarisayo waseme na kufuata. Hata wewe unakaa hapa, kuna mwingine anakaa kwa mashaka hapa, sasa atafikishwa taarifa. Kama unakaa kwa mashaka hapa, rudi. Jihami. Simwogope binadamu. Simwogope nani? Binadamu. Yule afande nafikiri alikuja siku hiyo mara ya kwanza nimalize ibada. Alikuja na mabunduki kanisani na maaskari. Magari mawili alianda. Alikuja na defender. Alipigiwa simu nyumbani kwake akukaliki. Kaja na defender na mabunduki. Nakumbuka mama ndiye alikuwa nje, sijui na nani, sijui na mzee. Nilikuwa nahubiri hapa. Alipofika pale ni uwanjani watu wakasema mchungaji amekuja kukamatwa, bunduki huyo. Huyu mama alikimbia nje akamwambia afande ni nini? Anafikiri kama nakamatwa wanitorosha wanipitishe mlangoni. Yule afande akamwambia mama, na mimi na matatizo kama nyie. Nina bunduki lakini kuna maaskari zaidi ya bunduki. Kama unakumbuka siku aliongea mwenyewe hapa akasema mimi ni mkorofi kweli, lakini nimekutana na maafande wakorofi sijui. Amen. Jamani, hii kazi ya kupambana nguvu za giza sio kazi rahisi. Bora hata upambane na mtu hivi, lakini sio roho usiyeiona inakupiga tu. Nakumbuka wakati wanaongea akapigiwa simu, baba, watoto wanakufa ndani. Waligeuza gari haraka sana, wakabadilisha nguo za maaskari wasitishie watu kanisani, wakaenda wakapakia wale watoto wamefungwa. Mnakumbuka walifungwa, walikuja na gari mbili. Si mnakumbuka jamani? Nakumbuka nilikuwa nahubiri hapa, jengo lilikuwa linapita hapa. Nilikuwa nahubiri, Bwana asifiwe, haleluya. Wakaingiza, walipofika kwenye ile kona wakaanza kupiga ukichapa. Moto, moto. Watu wakasema ngoja tumuone Mungu wa Elisha. Watu wameletwa wamefungwa. Cha ajabu hawaweki hata nyuma, wakamleta mpaka miguuni kwangu hapo. Si unajidai kwamba una upako, huyu hapo. Aisema lakini. Nilitumia dakika ngapi? Waliokuwepo si nakumbuka? Dakika chache. Walioletwa wamefungwa na kamba wanatembea. Na siku hiyo nikamkamata huo mtoto aliyeloga, nikamwambia usimuue hapa. Alikuwa anataka kwenda kuchukua bastola ampige. Na yule dada naye aliunganishwa kule Singida, anabeba roho ya uchawi. Akamuua mke wake na alikuwa amuue binti yake, amue na huo mzee. Juzi nikutana Samuel akaniambia, baba, nakumbuka. Sitasahau ile madhabahu, sitasahau. Mpaka leo ule mzee nikikutana naye Ngaramtoni. Aniache. Nakumbuka mara ya kwanza gari yangu nilikosa license. Yeye ndiye aliniambia usiogope. Alinifuatilia mpaka TRA kila sehemu, anapiga tu simu. Watu wana matatizo. Wewe unapoambiwa usiende mahali, wale wamelogwa hawajui unachofuata. Usiogope vita, vita vya watoto kisikufanye usitafute chakula. Mama sikiliza, sasa hili linayokupiga, aliyekupiga ni mfanyakazi ambaye alikuwa ni agent. Mume wako ni mlevi? Mume wako ni mlevi?
Ndio. Ndio.
Nauliza tena, mume wako ni mlevi?
Ndio.
Namuona yuko kwenye meza anakunywa pombe. Na kuna saa hata hatambui kitu kinachoendelea.
Kweli.
Kinachotokea, kuna saa unapata mawazo ya familia yako hujawahi kuona. Lakini tangu tena hii roho imetokea, kuna wakati kama kichwa kama ina block, kama kuchanganyikiwa kunakuja na hujui ni nini.
Kweli.
Then namuona yuko kwenye madhabahu anasema nitamtengenezea kitu kale kama mama atadondoka na hiyo familia itakwisha.
Ni kweli. Kweli.
Jamani, siko na huyu mama. Niaibishe mamangu kama tuliwahi kukaa pamoja.
Hapana.
Niaibishe kama tuliwahi yaani hata kama niliwahi kukupa lift au ulinipa lift.
Hapana.
Hata siku moja.
Hata siku moja.
Kinachotokea sioni chochote kwenye mikono yenu. Japo watu wanaona kwamba mna fedha, wanaonekana mnafanya biashara, lakini hakuna kitu mnachofaidi.
Ni kweli.
Hivi imetokea wapi?
Kibaoni.
Kibaoni hapa.
Ndio.
Hapa karibu.
Ndio.
Unataka nikusaidie?
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kutamkia uponyaji, uwe free.
Amina.
Alafu la pili, kuhusu wala kuja kukomboa vitu vyenu vilivyokamatwa, nitakupa maelekezo. Sawa jamani?
Sawa.
Weka mikono juu. Hulalaki usiku na kuona kuna wakati usingizi unakata. Yaani naomba, yani kama nakwambia uongo niambie uongo. Yaani kama yani usiogope kuniambia hiyo sio kweli. Na unaenda kitandani kwako, kuna siku unalala, kama unaona usiku unakuwa mrefu hapa kuchi.
Ni kweli.
Na usingizi unakata.
Kweli kabisa. Ni kweli.
Ni kweli.
Mm.
Nguvu yake Mungu.
Amen. Amen.
Ai ai jamani. Wangapi wanabarikiwa? Sema leo sikutaka kutoa. Nataka niombe. Sasa nikiomba maombi utatoka hapa kweli? Tutatoka hapa. Mama Mtui, tutatoka hapa. Nikisema niombe hapa mtadondoka. Maroho iliyokamata nyota zenu ziko nyingi. Ziko nyingi. Yaani kuna wadada na wana hata walikuwa wanatakiwa kuwa nafasi nzuri wamekamatwa, vijana, wa mama. Vitu niache. Ulikuwa unafanya mawasiliano na nani?
Na baba.
Mume wako?
Ndio.
Amekwambiaje?
Niahidi matofali 10 ya blue.
Uahidi matofali 10 ya bloko.
Amen.
Ongeza makofi Bwana. Unajua hii kazi kila atakayesikia lazima anyoshe mikono.
Amen.
Kila atakayesikia kazi lazima afanyeje? Anyoshe mikono.
Mkono.
Mungu ambariki. Mwambie siku anakuja aje achukue baraka. Sawa? Naleta ni tunataka Jumapili. Wiki ijayo ianze kazi. Haya. Mama, kwa nini unataka kukua eti wacha watoto wako tena? Ujue. Uko tayari kupokea nguvu ya Mungu?
Ndio.
Uko tayari kuwashinda maadui?
Ndio.
Utasahau hii madhabahu?
Hapana.
Mungu akikuvusha utamfanyia nini Mungu?
Tamshukuru.
Utamshukuru.
Ndio.
Weka mikono juu. Mungu aliye hai, wewe ni Mungu na utabaki kwa Mungu. Mungu, nimetuma kwa ajili ya kukatiza roho za mauti zinazokatiza watu wako. Mama huyu amepigwa roho ya ajabu na agent wa kuzimu. Ninakukamata katika ulimwengu wa roho. Unayemtafuta roho yake sasa, ushamaliza kijana wake, unatafuta roho yake sasa umwangamize. Natuma radi za moto ulipo, achia nafsi ya huyu mama, achia miguu yake, achia akili yake, achia ufahamu wake, achia mwili wake. Roho ya mauti kwenye moyo isitembee tena. Rekebisha mpaka mapigo ya moyo. Ewe roho ya mauti, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia fahamu za kwake. Mauti iliyokuwa inamnyamazisha asipate amani, leo nakutamkia amani. Shwari kuu. Mitego yote iliyokuwa kwenye ardhi yako ya mauti, utakaporudi leo nyumbani na kutamkia uhai na uzima. Naingiza nguvu ya Mungu kuanzia utosi wa kichwa mpaka miguuni. Kuna nguvu atachukua kwenye ardhi. Taratibu, msimdondoshe. Shika tumbo lake. Mama, shika tumbo lake. Natamka uzao wako hawatakufa tena. Nategua mitego ya kifo. Nategua kila jeneza na kila roho za mauti. Natamka nguvu ya Mungu na uhai juu yako. Shika kwenye maziwa yake dada. Natamka maziwa ambayo watoto wamenyonya yamebarikiwa. Wao si wakufu, wangali vijana wadogo. Natamka wakaishi mama. Ardhi uliolalia mamangu ina upako. Na amuru na kutangazia kwenye madhabahu umekufa na Kristo, na Kristo anakufufua kwa upya. Utaondoka nyumbani ukiwa hai wa afya. Nipe mkono wako. Nyanyuka. Kuanzia sasa na kunyanyua katika hali ya ushindi. Nyanyua, msaidie katika jina la Yesu. Miguu yako naimarisha tangu leo. Naimarisha miguu yako ipate nguvu ya ajabu. Hautasikia tena vitu vinatembea mwilini na kuwasha. Tangu leo uwe imara. Miguu. Ulikuwa na hali fulani ya kusikia uzito katika miguu. Hebu tembea. Ulikuwa na hali unayoona katika mwili wako, ulikuwa unasikia uzito kwenye miguu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Yaani kila kitu ninachokuambia kiko right.
Ni kweli.
Wala siku
Ni kweli. Alafu nilikuwa nina mashaka kwa sababu nilikuwa nina watoto wawili, sasa amebakia huyo mmoja.
Hiyo nilikuwa na mashaka sana
Kwa ninapokuambia na kutafuta hii roho au na kijana wako ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Sisemi uongo.
Usemi, unasema kweli.
Nasema kweli.
Ndio. Amen.
Sasa mauti iliyoko kwenye miguu yako, maana ulianza unashambuliwa wewe ili wapate mlango wa kumalize na wamalize uzao wako, afunge mlango wako. Alafu kinachotokea na kiona watakuja kumiliki vitu vyako kwa namna nyingine usiyojua wewe. Sasa Mungu ananiambia miguu yako imepokea nguvu sasa hivi, ambayo ulikuwa unasikia uzito. Hebu jikague mwili wako sasa hivi. Angalia mama anajikagua. Kagua mwili wako. Mungu ananiambia ulikuwa unasikia uzito. Hebu kagua. Unasikiaje?
Nasikia mwepesi.
Eh?
Nasikia mwepesi.
Hata sauti inabadilika. Ay, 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 hebu sema ya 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 ya. Hebu tembea mamangu, tembea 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 tembea. Ah, mtu mmoja ampe Yesu makofi. Mtu mmoja aseme Yesu ni Bwana. Mtu mmoja aseme Yesu ni Bwana. Mama, ulikuwa unajisikiaje na roho ya mauti iliyoingia kwenye mwili wako?
Yaani nilikuwa nasikia kulegea.
Kulegea, alafu
nasikia joto linapanda juu.
Joto linapanda juu.
Alafu nguvu inaisha.
Nguvu inaisha chini.
Ndio.
Sasa hivi tangu juzi na leo tena mwili wako unajisikiaje?
Nasikia nguvu.
Unasikia nguvu?
Ndio.
Wala usikii moyo ukienda tena mbio?
Hapana.
Unasikia shwari kuu kabisa. Na kutamkia uliye na tatizo kama ili, Yesu anakuvusha tarehe ya leo. Nani amefanya mamangu? Nani amefanya haya? Sema Yesu.
Yesu.
Leo nakutamkia unaporudi nyumbani, ujasiri huu unaenda kuingia kwenye ardhi yako.
Amen.
Mauti na roho ya kifo itakuwepo.
Amen.
Utatawala.
Amen.
Imekuwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Na sasa fanya hivi, Jumapili utakuja, sawa? Haya. Jumatano utakapokuja kuna maelekezo nitakupa kuhusu mambo yenu kurudisha, sawa? Mungu akubariki. Simama nikutamkie baraka tuondoke. Si ombi leo, imekuwa giza. Kuna watu wanaenda mbali. Kuna baba juzi nimekupa unabii, si ndivyo? Unakumbuka sijasahau. Jumapili utakuwepo? Utakuwepo lini? Hamna shida. Mambo yako kuna vitu ambavyo huwezi ukakimbia haraka, sawa? Okay, nyanyuka nikutamkia baraka tuondoke. Imekuwa giza. Kuna watu wanaenda mbali. Si sawa jamani? Kuna yule baba nilimpa unabii na mke wake niombe. Hebu njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Na kutamkia ya kwamba leo vitu vyako vimeanza kurejeshwa. Uhai unaanza kutembea juu yako.